The fire.
Naona moto.
But where is the meat?
Hivi sadaka iko wapi?
Where is the lamb for the sacrifice?
Yuko wapi mwanakondoo kwa ajili ya dhabihu?
Notice what Abraham says.
Na naomba uzingatie ambacho Ibrahimu alisema kwamba Bwana atajitwalia yeye mwenyewe.
The Lord will provide for himself. Oh, can I get some help in here?
Na natamani mpige makofi mahali hapa.
When God asks you for something, what you need to realize is that God is the source.
Mungu jambo unachopaswa kutambua kwamba Mungu ndiye chanzo chako, yeye ndiye chanzo cha upako, yeye ndiye chanzo la kila unachokihitaji.
He's the source of our provision. He's the source of everything that we need. You got to believe that when God gives you a vision and gives you a dream, He has already provided the resources.
Ukiamini kwamba Mungu amekupa maono na amekupa ndoto, yeye tayari amekwisha kupa rasilimali za maono yake.
In 2016,
Katika mwaka 2016
God gave Dr. Williams a dream
Mungu alimpa maono Daktari William, alimuonesha eneo
and showed him a place and showed him rocks and buildings
na alimuonesha majengo na milima,
and showed him that there will be things that are built
kwamba kuna vitu vitajengwa mahali kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
for the glory of God. And then when God led him to this land, here in Mwanza, he put the right people in the right place.
Alipomleta daktari hapa kwenye nchi hii, hapa Mwanza, akawaweka watu sahihi mahali sahihi, Mchungaji Douglas
Like Reverend Douglas and Sister Mary at the orphanage.
na pamoja na Mama Mary Minja pale
And he aligned all of these individuals
na akaunganisha watu hawa wote pamoja,
so that the dream that he gave him
ili ile ndoto aliyopewa yule daktari katika roho ili iwe halisi katika hali halisi.
in the spirit would become a reality in the natural. And now 8 years later,
Baada ya miaka 8 baadaye,
because Dr. Williams dreamed big,
kwa sababu ile ndoto ya Dr. William imekuwa,
now we're connected to T A G.
na sasa tumeunganika na kanisa la T A G,
We have Dreams United Missions Church.
na sasa tuna kanisa pale Kabangala, tuna kituo cha watoto yatima,
We have an orphanage. We are partnered with Christ's Daughters.
na tuna kile kituo cha kulea yatima.
God is moving in a great way.
Mungu anatembea kwa namna ya pekee, roho zinaokolewa, maisha yanaguswa, watu wanakombolewa.
Souls are being saved. Lives are being touched. People are being delivered. All because of a dream.
Ni haya yote ni kwa sababu ya ndoto.
Yes. What will you dream for God today?
Wewe unaota nini kwa ajili ya Mungu
That he will cause to come to pass
ambacho atakifanya kitokee kwa sababu ya utiifu wako?
because of your obedience? So now, Abraham tells his son,
Sasa Ibrahimu anamwambia mtoto wake,
the Lord will provide.
Bwana atajitwalia.
So now they get to the land.